Wadau kutoka sekta mbalimbali na wadau wa vyombo vya habari wamejitokeza kutetea haki za wanahabari huku wakitoa onyo dhidi ya harakati za kuwashurutisha wanahabari na kubana uhuru wa vyombo vya habari. Vilevile ombi la kuwasilisha malalamishi yao kotini limejadiliwa. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Washikadau wa vyombo vya habari nchini hii leo wameomba uwajibikaji wa serikali katika kuwepo kwa usalama wa wanahabari.
Asante sana Rais. Na
Katika mkutano wa waandishi wa habari, rais wa baraza la wahariri pamoja na katibu mkuu wa muungano wa wanahabari nchini waliitaka serikali kuwajibika.
kuna kile kisa cha sukari. Sisi tunajua kwamba kulikuwa na ile sukari iliyokuwa iko na sumu, lakini Wakenya waliuziwa. Bado Wakenya wanaongojea jawabu, uchunguzi umefikia wapi na kama hatua nyingine imechukuliwa.
Wanahabari wanasema kuwa serikali inajaribu kuwaondoa wanahabari katika mkondo wa kuangazia masaibu ambayo yanazidi kuikumba nchi kwa kuendeleza hujuma dhidi ya wanahabari.
We read the consistent attacks on the media as attempts to divert public attention from widespread theft of public funds and other governance challenges facing the new administration.
Washikadau hao pia wanasema kuwa watapeleka vita vyao kotini kuwashtaki watu wanaoendelea mienendo ya kuwadhalilisha na kuwatisha wanahabari.
We already have a court process that will start anytime today, so that some people in Kenya Kwanza government can be declared unfit to hold a public office.
Pia washikadau wamepinga vikali madai kwamba wanahabari wanaegemea mirengo fulani ya siasa za nchi. Baadhi ya viongozi serikalini wanaeneza dhana ya kwamba vyombo vya habari vinaegemea upande wa Azimio tokea uchaguzi mkuu.
It's a lie, because this is this body. Did you ever see these great men and women seated here calling a press conference and declaring their support for any candidate?
Waziri wa biashara Moses Kuria amekuwa akirusha vijembe kwa Nation Media Group kiasi cha kusema inyimwe matangazo ya kibiashara kutoka serikalini.
Badala ya serikali kushirikiana na vyombo vya habari katika kutafuta suluhu, ni vitisho. Mkiangazia taarifa fulani, hatutawapatia advertising. Pesa ambazo zinatumiwa katika hii advertising ni pesa za raia, sio pesa za mtu binafsi katika serikali.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.